Uhali gani mtazamaji wa NY TV, Mungu akubariki sana. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia. Kama kawaida, NY TV ni channel bora inayokuletea matukio mbalimbali. Sasa leo tuko Tabata katika kanisa la Dar es Salaam Calvary Revival Church. Tumekuja huku kusherehekea maadhimisho ya kitaifa ya kanisa la Tanzania Assemblies of God ambao tunasherehekea miaka 85, lakini kanisa hili la Mahali Pamoja linasherehekea miaka 45. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba unashuhudia ibada, lakini unashuhudia tukio zima na mambo yote yanayohusu maadhimisho. Mungu akubariki, endelea kufuatilia mpaka pale tutakapokuambia kwa heri. Naitwa Esther John, tuko pamoja. Sawa mtazamaji, niko na mchungaji, natamani ajitambulishe. Yeye ndio mchungaji wa kanisa hili la Dar es Salaam, Dar es Salaam Calvary Revival Church, si ndio?
Ndio.
Karibu ujitambulishe kwanza, unaitwa mchungaji nani?
Asante. Mimi naitwa Mchungaji Rogers Namwenje, ni mchungaji kiongozi wa kanisa letu zuri la Dar Calvary Revival Church ambalo ni tawi la makanisa ya Tanzania Assemblies of God.
Asante sana. Tunatamani kusikia lolote kutoka kwako kwa miaka 85 ya kanisa la TAG, lakini kwa miaka 45 ya kanisa la Mahali Pamoja. Karibu.
Kwa kweli kanisa la Tanzania Assemblies of God katika maadhimisho haya tunamshukuru Mungu sana ambaye amelitunza kanisa letu kwa miaka yote 85, na Mungu amelitunza kanisa letu la Dar Calvary Revival Church kwa miaka hii 45. Tumeuona uaminifu wa Mungu, ametutetea, na kwa sababu hiyo kwetu leo ni kumpa Mungu heshima na utukufu kwa ajili ya kututunza.
Asante sana. Lengo la maandamano haya ni nini kwa watu wanaotutazama, lakini wananchi katika jamii hii ambao kanisa lipo?
Lengo la maandamano haya kama nilivyosema, kwanza ni kumtukuza Mungu kwa kulitunza kanisa la TAG kwa miaka 85 na kanisa hili la Mahali Pamoja la DCRC kwa miaka 45. Lakini lengo jingine ni kuiambia Tabata kwamba yuko Mungu ambaye anaabudiwa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa DCRC, na Mungu huyo amelitunza kanisa lake kwa muda wote huu. Yeye ndiye anayestahili kutukuzwa na kusifiwa.
Asante sana baba. Naamini kabisa unaweza kuwa na jambo la umuhimu ambalo ungetamani watazamaji waweze kujua ndani ya kanisa lako au katika huduma ambayo umekuwa ukifanya kwa miaka hii yote ya kanisa la Mahali Pamoja.
Asante. Ninapenda kuwaambia watazamaji wote kwamba huu ni wakati wa kumpa Bwana maisha yetu, ni wakati wa kumuishia Mungu, ni wakati wa kutembea na yeye, ni wakati wa kumkimbilia Yesu. Wajanja wanamkimbilia Yesu. Na leo sisi tunapenda kuiambia Tabata, Dar es Salaam na Tanzania kwamba hebu tumkimbilie Yesu aliye mwaminifu ili ayaponye maisha yetu, atuokoe na kutufikisha mbinguni. Ninawakaribisheni sana kwenye maadhimisho haya, nawakaribisheni kwenye kanisa letu la DCRC, lakini nawakaribisheni sana kwa Yesu. Asanteni sana.
Asante sana Pastor, Mungu akubariki, tunakutakia kila la heri.
Amina, amina.
Amen. Mtazamaji, tumetoka kuongea na mchungaji na umesikia mambo mengi ambayo ameongea. Tunaendelea na maadhimisho na tunaelekea kanisani. Tumeshakaribia sana kanisani. Safari ilikuwa ni ndefu kidogo kutoka Tabata Bima, lakini hatimaye tunakaribia kanisani. Kwa hiyo wewe baki hapo hapo, endelea kufuatilia maana mambo ni mazuri sana sana siku hii ya leo. Watu wa tarumbeta, lakini pia watu ni wengi wamejitokeza kwa ajili ya kusherehekea miaka 85 na miaka 45 ya kanisa la Mahali Pamoja. Na maandamano haya yameanzia mbali kidogo, panaitwa Tabata Bima, huko ndiko ambako maandamano haya yameanzia, lakini tutaenda nao moja kwa moja mpaka pale kanisani. Ningetamani kuongea na mama hapa. Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Munishi.
Karibu, una chochote cha kuongea kuhusu miaka 85 au miaka 45 ya kanisa lenu?
Kweli tunamtukuza Mungu sana kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema. Tunamtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutembea na kanisa lake kuanzia kwa miaka 85, na pia ameendelea kutembea na kanisa lake la Mahali Pamoja DCRC kwa miaka 45.
Asante, Mungu akubariki. Mtazamaji, tutaendelea kukuletea matukio haya na tutaongea na mtu mmoja mmoja. Lengo tu ni kuweza kuona wao wamepokeaje, wanajisikiaje na wanaizungumziaje hii siku nzuri kabisa. Natamani kuongea na kijana hapa, maana kijana hawa ndio hao miaka 85 hawajafika. Tuongee kidogo. Bwana asifiwe.
Amina, amina kabisa.
Za uzima.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter William Kapoja.
Hebu tuambie unazungumziaje miaka 85? Japo najua kanisa wakati linaanza wewe ulikuwa hujazaliwa bado.
Nilikuwa sijazaliwa.
Haya, tuambie.
Lakini nimepata historia kidogo. Miaka hiyo 85 kulikuwa kuna uboreshaji wa idara mbalimbali. Yaani uamsho, the revival. Yeah, kwa
Na kanisa lenu hili la hapa Tabata,
la Tabata nalizungumzia kwa upande wa miaka 45. Pia kuna hivyo hivyo revival, uamsho wa Roho Mtakatifu. Yeah, nguvu za Mungu kuwepo.
Roho Mtakatifu yuko?
Yeah, yupo.
Asante. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona watoto na wenyewe wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia maadhimisho ya miaka 85, lakini pia unaona kuna scout na watu wengine, watu wazima, lakini kanisa hili linaonekana lina vijana wengi kwa sababu asilimia kubwa unaoona hapa ni vijana, na lengo ni moja tu, kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa yale mema mengi ambayo ametenda ndani ya kanisa la TAG miaka 85, lakini pia kanisa la Dar es Salaam Revival miaka 45. Maandamano yanaendelea, maandamano ya amani, na natamani kuongea na scout hapa, lakini naona wako serious kweli kweli, lakini tutapata kuongea pia na mtoto mmoja mdogo mdogo, naye atuambie anaelewa nini kuhusu hii miaka 85. Mtoto mzuri, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Jeffrey Deo.
Wewe una miaka mingapi?
9.
Unaongeleaje kuhusu maadhimisho? Naona uko kwenye maadhimisho. Hebu tuambie unaelewa nini wewe? Haelewi chochote. Wewe unaelewa nini kuhusu maadhimisho, scout?
Eh?
Unaelewa nini kuhusu maadhimisho?
Naelewa kwa sababu kuna maendeleo.
Miaka mingapi?
Miaka 15 cha Biblia ijifungue.
Haya, Mungu akubariki. Mtazamaji, watoto wetu wataelewa hivyo hivyo. Bado wanaende. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary Lufumbi.
Umependeza sana.
Amina, namshukuru Mungu.
Tuambie kuhusu miaka 85 ya TAG.
Miaka 85 ya TAG ni miaka ambayo tunaadhimisha kuwepo kwa kanisa la TAG kwa miaka 85 hapa nchini Tanzania. Ni kiwango kikubwa sana. Kwa mfano kama angekuwa ni mtu mzima, ina maana alishastaafu na ana ziada ya miaka 25 mbele. Kwa hiyo kuwa na miaka kama hii ya kuweza kumtukuza Mungu, kuitangaza Injili ni kitu kikubwa sana kwa kanisa letu. Kwa hiyo leo tunafanya maandamano haya kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuwaonesha ulimwengu kwamba tumekuwepo hapa kwa miaka 85.
Asante sana. Miaka 45 ya kanisa la Mahali Pamoja.
Miaka 45 ya kanisa Mahali Pamoja ni miaka ambayo kanisa hili hapa la DCRC lilianzishwa na kuweza kuwepo katika eneo hili la Tabata. Kwa hiyo pia ni miaka mingi, tunamshukuru Mungu kuweza kuwepo katika eneo moja kwa muda wote huu, na tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya miaka hii 45 pia.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina, nashukuru.
Ya, mtazamaji, safari yetu ni ndefu kidogo. Tumeanzia kule Tabata Bima na kama ambavyo unaona tunaendelea mbele, watu hawajachoka. Niseme pia watu wa tarumbeta, lakini pia watu ni wengi wamejitokeza kwa ajili ya kusherehekea miaka 85 na miaka 45 ya kanisa la Mahali Pamoja. Na maandamano haya yameanzia mbali kidogo, panaitwa Tabata Bima, huko ndiko ambako maandamano haya yameanzia, lakini tutaenda nao moja kwa moja mpaka pale kanisani. Ningetamani kuongea na mama hapa. Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Munishi.
Karibu, una chochote cha kuongea kuhusu miaka 85 au miaka 45 ya kanisa lenu?
Kweli tunamtukuza Mungu sana kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema. Tunamtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutembea na kanisa lake kuanzia kwa miaka 85 Na pia ameendelea kutembea na kanisa lake la Mahali Pamoja DCRC kwa miaka 45.
Asante, Mungu akubariki.
Amen.
Mtazamaji, tutaendelea kukuletea matukio haya na tutaongea na mtu mmoja mmoja. Lengo tu ni kuweza kuona wao wamepokeaje, wanajisikiaje na wanaizungumziaje hii siku nzuri kabisa. Natamani kuongea na kijana hapa, maana kijana hawa ndio hao miaka 85 hawajafika. Tuongee kidogo. Bwana asifiwe.
Amina, amina kabisa.
Za uzima.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter William Kapoja.
Hebu tuambie unazungumziaje miaka 85? Japo najua kanisa wakati linaanza wewe ulikuwa hujazaliwa bado.
Nilikuwa sijazaliwa.
Haya, tuambie.
Lakini nimepata historia kidogo. Miaka hiyo 85 kulikuwa kuna uboreshaji wa idara mbalimbali. Yaani uamsho, the revival. Yeah, kwa
Na kanisa lenu hili la hapa Tabata,
la Tabata nalizungumzia kwa upande wa miaka 45. Pia kuna hivyo hivyo revival, uamsho wa Roho Mtakatifu. Yeah, nguvu za Mungu kuwepo.
Roho Mtakatifu yuko?
Yeah, yupo.
Asante. Mtazamaji, maandamano sasa yameshafika kanisani na tayari wana Mtazamaji, kama ambavyo unaona tayari maandamano yameshafika kanisani na bado watu wanaonekana wana nguvu, bado watu wamejaa na bashasha, wanafurahi, wanamshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe sasa nikukaribishe tuweze kuingia ndani pamoja na tuweze kufuatilia ratiba yote ya ibada. Watu ni wengi sana, shangwe ni nyingi, watu wamependeza, lakini bendera zimepeperushwa angani kuashiria kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya nchi yetu, maana kungekuwa hakuna amani, haya yanayofanyika mahali hapa leo yasingefanyika. Karibu sana. Na nimependa pia watoto toka mbali hawajachoka. Tabata Bima ni parefu, lakini unaweza ukaona kwamba maadhimisho haya pia yanaleta impact kwa kizazi chetu. Yanawaonesha watoto wetu kwamba tunaye Mungu aliyetutoa mahali pamoja kutupeleka mahali kwingine. Kwa hiyo ni jambo zuri la kumpa sifa utukufu Mungu wetu. Kwa hakika Tabata imesimama leo, watu wanamshangilia Mungu, bendera zikiwa zimeinuliwa juu kwa lengo la kumsifu Mungu, na hakika mambo ni sawa sawa.
Amen, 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 amen. Mungu ni mwema. Sasa tutamkaribisha mwangalizi ambapo atampokea mchungaji kiongozi kwa niaba ya waandamanaji wote wa kanisa zuri la DCRC. Kwa hiyo nimkaribishe mwangalizi, atatamka neno la kuyapokea rasmi maandamano haya na kuweka alama ya maadhimisho ya kanisa la Mahali Pamoja.
Makofi mengi tunapomkaribisha mwangalizi wetu kutoa tamko la kupokea maandamano haya.
Haleluya. Miaka 15 tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana moja na kwa pamoja tutatenda makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na yapokea maandamano haya rasmi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante sana. Asante sana mchungaji kwa maandalizi mazuri na kwa jinsi ambavyo umeandaa hafla hii. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Asanteni sana. Baada ya haya tunaweza kuendelea na ibada.
Asante mchungaji kiongozi sambamba na mwangalizi sasa wanaelekea ndani kuanza maadhimisho rasmi na waandamanaji wote na madereva wasaidizi watafuatia. Tutaingia na wimbo maalum.
Mtazamaji wa NY TV, kama ambavyo unaona tayari maandamano yameshapokelewa na mwangalizi na tayari wanaingia ndani kwa ajili ya kuendelea na ratiba ambayo iko mbele yetu.
Makofi mengi Shangwe ni Bwana Yesu. Amen. Pepea bendera, pepea bendera, pepea bendera, pepea bendera. Amen. Vigelegele vingi, vigelegele vingi. Ni Bwana Yesu. Wapi vigelegele ya Bwana Yesu? Miaka 45, lakini kubwa zaidi 85 ya kanisa letu. Amen. Bendera ya ushindi, pepea bendera ya ushindi. Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Huo ni wimbo maalum kabisa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miaka 85 ya kanisa la TAG.